Remezinda rebegama ilabo rigama gozinda rebega maigambo gajaganda naramainda regende naremegunda rigabagozinda rebega maigabo gajagando naramainda rigando naramagozinde rigataria rabagozinde rigabo zagando naramainda remezinda rebekama ilabo oriabako shakanda naramainda remesinda rebekama ilabo oriabako shakanda naramainda remesiketa rebekosenda. Natamka urejesho, natamka urejesho, natamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka urejesho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka urejesho, urejesho, urejesho wa utukufu wa kanisa hili, urejesho wa watu wa kanisa hili, urejesho wa huduma ya kanisa hili kwa mamlaka ya jina la Yesu, urejesho wa kilichokusudiwa kuwa cha kanisa hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpango wowote ambao Ibilisi aliupanga, ninaingia katika ulimwengu wa roho kuharibu na kuvuruga, bali kusudi lako likawe, bali kusudi lako likawe. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rikataria ramando remenderebe kama ilabo ribagosha kanda na ramainda anderebegosha gamagoziga rigatoria magozanda remesinda rebeka maikapo kata rikataria bakosika akataria bakosika rikataria rabakosenda. Mwivi haji ila aibe, ila achinje, ili auwe, aharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Kwa hiyo katika jina la Yesu ninatamka urejesho wa furaha katika maisha yake, urejesho wa utukufu wake kwenye maisha ya mtu huyu, urejesho wa mali aliyokusudiwa kuwa nayo, urejesho wa huduma yake, urejesho wa ndoa yake, urejesho wa kibali, urejesho wa afya. Ninatamka urejesho, urejesho wa afya kila moja mahali hapa katika jina la Yesu. Rikataria rabakosenda yakataria rabakosenda rikataria rababosa rekotaria rabakosenda. Kila mmoja akawe na afya njema, urejesho kwa nguvu ya damu yako. Kila mmoja akawe na afya njema, urejesho kwa nguvu ya damu yako, urejesho kwa nguvu ya damu yako, urejesho wa afya kwa nguvu ya damu yako, urejesho wa uchumi kwa nguvu ya damu yako. Rikataria rababo oriababosa regotaria rabagozinda rementi ribikama ilabo rikanto na ramakoseka rekotaria rababo rikataria rabakosenda rikato na riamanda remesindo ria rabakoseka rekotaria rabakosenda remendo ria ramandara babo oriamando ria bakoseka rikataria rababa rekotaria makosenda remende rebekama ilabo. Ninarejesha kila utukufu ulioibwa, ninarejesha kila kilichoibiwa, ninarejesha vyote vilivyokuwa viwe vyetu, kila kilicholiwa na parare, kila kilicholiwa na madumadu, kila kilicholiwa na panzi, kila kilicholiwa na nzige, kila kilicholiwa na tunutu, natamka kwamba kirejee. Miaka iliyoliwa ikarejee katika jina la Yesu. Rikanda na ramainda rementiribikama ilabo rimandoria rabagozanda regonda na ramagozige rigataria rabagozinda rigabagozinda rikantona ramakunda remendo rababoza yakataria rababa yakataria rabakosenda rikantona ramakosenda remendira babo yemendira babozinda igandana ramagozinda yeketerebekosika rikataria rabakosenda ramendo ria ramagozinde rimandona ramagozinde reketerebekoshaka hariabakoshakanda na ramainda indaria rabagojanda remezinda rebegama ilabo oriamando na ramagozinde rikataria rabakosika hakapakosinda rebekama ilabo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti tumeomba, watu wote tuseme amen.
Watu wote tuseme amen. Nyosha mikono yako miwili juu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninarejesha kila utukufu uliotakiwa kuwa kwenye maisha yangu, kokote ulikokwenda kufichwa kwa namna yoyote, ninaurejesha. Maana Bwana Yesu alikuja kwa ajili ya urejesho. Katika jina la Yesu, maisha yangu yalivyotakiwa kuwa ninayarejesha. Huduma yangu ilivyotakiwa kuwa ninarejesha. Uchumi wangu ulivyotakiwa kuwa ninarejesha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na watoto wangu wote ninawarejesha kwenye ufalme, ninawarejesha kwenye utukufu. Kila chema kilichokusudiwa juu yao lazima kiwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Sasa wana wa Mungu, kuna kitu ambacho nilikuwa nimeshakizungumza toka tulivyoanza maombi yetu, hatujakishughulikia vizuri. Kwa jioni ya leo nataka tukishughulikie. Ni zile roho nilizoziita kwa Kiingereza monitoring spirits. Ni zile roho nilizoziita watchers. Roho hizi ni roho zinazofanya kazi kama monita wa darasani, kwamba tukipiga kelele anatoa taarifa kwa mwalimu, kwamba kuna kitu kimeibiwa anatoa taarifa. Sasa hizi ni roho zinazokuwa zimewekwa nyumbani mwako ili kuangalia maisha yako yanavyoenda, mipango mnayopanga na mke wako, mipango mnayopanga na watoto wako, mipango mnayopanga kanisani, mipango mnayopanga mahali popote. Halafu zinachukua hizo taarifa zinapeleka kwenye vilinge vya wachawi, kwa sababu unajua Ibilisi hajui kila jambo. Hata watu wanapokwenda kwa waganga, roho zinazotumika ni roho ambayo ilikuwa imekuja nyumbani mwake ikayaona maisha yake, inampelekea taarifa mchawi. Kwa sasa ziko roho huwa zipo majumbani mwetu. Zinakuja kwa njia gani? Kwa njia ya zawadi unazopewa. Zinakuja kwa njia gani? Mapepo yanawaingia paka, panya, zinawaingia mbwa, zinawaingia wanyama walioko nyumbani mwako. Kama ambavyo siku ile Yesu alivyoita, halafu mapepo yakawaingia nguruwe, mapepo huwa yanawaingia wanyama. Unaweza ukajuaje kwamba roho hizi zinazoitwa monitoring spirits, roho zinazofanya upelelezi ili kuzuia mema yasije kwenye maisha yako, unaweza ukajuaje zipo? Utajua zipo kama unafuatiliwa mara nyingi na aina fulani za ndege, mainzi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa tu hakuna kitu chochote kichafu, nzi wamejaa nyumbani mwako, panya wamejaa tu kwa namna ya tofauti, hata ukiweka dawa hawafi. Unashangaa tu mende wamekuwa wengi kwa namna ambayo sio ya kawaida, ya ghafla. Kama umewapa nafasi wakazaana, hilo ni swala lingine, lakini unapoona kitu cha ghafla, kuna wakati unaweza ukashangaa kiangazi hiki, lakini chura ameingia ndani. Hivyo vitu mara nyingi ni vitu vya kichawi vyenye malengo ya kufanya kitu katika ulimwengu wa roho kwingine. Ndio vinavyokuja sasa kuleta mikosi, kuleta mabalaa, kuleta maajali, kuleta magonjwa yasiyoyajua, kuleta vitu mbalimbali. Sasa tutakwenda katika ulimwengu wa roho kupambana navyo. Hebu angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Neno la Mungu linasema, nitaanzia mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sema, milango ya kuzimu haitanishinda, maana mimi ni sehemu ya kanisa. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Sema, ninazo funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga Duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na wengine hata mimi nakuwaga mwepesi wa kuambia watu, kwa sababu nadhani ni wema. Chochote kizuri unachokipanga au unachokiwaza au kilichofanyika, mara nyingi hata mimi huwa ni mwepesi wa kuambia watu, lakini hujui hao unaowaambia ni watu wa namna gani. Kama huyo niliwapa mfano, alitoa taarifa kwa huyo wifi yake, duka langu linauza. Kule kusema hivyo ikawa ndio sababu ya duka lake kuanza kuporomoka. Hapo sizungumzi kwamba usitoe ushuhuda, lakini kule kuzungumza tu kwa watu, yani unamwambia hujui, anaweza akawa dada yako, anaweza akawa wifi yako, anaweza akawa kaka yako, anaweza akawa nani, lakini kumbe ni mjumbe wa ulimwengu wa giza asiyetaka mazuri yatokee kwenye maisha yako. Si lazima yeye mwenyewe mchawi, lakini anaweza kaenda kwa wachawi kama anakuonea wivu, akaenda kufanya uchawi dhidi yako na mambo yako yakaanza kwenda harijojo, na hasa kwa wale ambao huwa hawaombi. Sasa tunataka kutumia mamlaka hii kwamba unayo ufunguo wa ufalme wa kufunga chochote usichokitaka, kinafungwa duniani, kinafungwa na mbinguni. Kufungua chochote unachokitaka kinafunguliwa duniani, kinafunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo tutakachokwenda kufanya ni kwamba utasema, nitakuongoza. Utasema maneno juu ya chochote kilichoko nyumbani mwako, kilichowekwa kichawi bila wewe kujua, ili kitumike kukuunganisha na ulimwengu wa wachawi. Ndio hicho kinachoitwa monitoring spirit. Hata hawa wafanyakazi tunaokuwa nao, hata ndugu zetu wanaokuja kukaa na sisi, wengine wanaweza kutumika kwa namna hiyo. Anakuwa ni chanzo cha kukuunganisha na ulimwengu wa giza. Unakuwa unashangaa kwa nini vitu vya kichawi vinaingia katika maisha yako kirahisi. Ni kupitia hivyo vitu vinavyoitwa roho za kumonita maisha yako, roho za upelelezi, roho za ungojezi, roho za ulinzi wa kuzuia chochote chema. Unashangaa mmezungumza, binti yetu anachumbiwa, anaolewa, yani na mtu mwenyewe ni mtu mzuri. Mnashangaa siku mbili tatu jambo limeharibika, kwa sababu iko roho inayoangalia tu chochote kinachowafanya mfurahi kinachukuliwa kupelekwa taarifa kwa watu wanaofanya mambo ya kichawi kwenye kilinge. Kuna madhabahu inayopambana na ninyi, halafu nashangaa tu kitu hakiwi. Kwa ni vitu vya namna hiyo ambavyo leo nataka tukavishughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla